Bana, baada ya mchezo kumalizika, wananchi Yanga wakiwa ugenini dhidi ya Medeama wanatoa sare kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili wanatoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama. Yanga Africans katika nafasi ya mwisho kwenye kundi lao. Lauzinho, kwa ulichokiona katika mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama, unawapa nafasi gani ya kuvuka kwenda katika hatua ya robo finali?
Yeah, actually kundi tumeliona, kundi ni gumu. Na ukiangalia kundi lao mpaka sasa, yoyote anaweza kuwa na chansi ya kupita kwenda robo finali, lakini kwa ukubwa zaidi tunazipa priority zile timu za juu, za kwanza, ya pili na ya tatu. Na ukiangalia mchezo ulikuwa 50-50, mchezo ulikuwa ni wa kukutana, mchezo ulikuwa ni wa kufunguka, timu zote zimefunguka. Na ukiangalia timu zote zimecheza mpira, mpira ulikuwa ni wa kuvutia, aliyepata chance ameitumia na mwingine aliyepata chance ameitumia. That's why unakuta sasa hivi goli moja moja. Na ukiangalia hata kule majirani zao RS Belouizdad na nani huyu Al Ahly pia kule wamechoshana nguvu.
Al Ahly.
Na ukiangalia Al Ahly alikuwa Cairo, wametoka bila bila. Kwa hiyo ukiangalia ni kundi gumu, na ukiangalia pia kinamna moja au nyingine kisoka zaidi kidogo kwa upande wa Yanga anatakiwa achange karata zake vizuri, kwa sababu kama tulivyosema previous kwamba hii ni club bingwa, na kama ni club bingwa timu zinazoingia ni timu ambazo bingwa katika nini nchi zao na nafasi za pili, na timu ambazo ziko nafasi za pili, bingwa na yule ambaye yuko nafasi za pili. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine hapo timu ambazo zilizoingia hapo sio timu za kitoto, huwa zinakuwaga ni timu ngumu sana. Kwa hiyo kwa nafasi ya Yanga, kwa sababu alikaa miaka mingi, miaka takriban miaka 25 years hajaingia kwenye group stage. Ameingia sasa hivi amekutana na kundi gumu ambao kundi lina watu wazoefu ambayo katika nafasi zao ambazo wanazoishia ni quarter final, ambayo ukiangalia huyo Belouizdad, ukiangalia huyo Al Ahly mpaka final anafika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwangu mimi naona bado Yanga na safari ngumu sana ya kwenda kuvuka lile kundi lake.
Kivipi? Huwapi nafasi Yanga kuvuka kwa nini?
So wapi nafasi kwa sababu wamepoteza pointi 2 nyumbani. Na ukiangalia pia wameenda ugenini wamevuna alama moja, lakini ukiangalia mechi zilizobaki amebakisha na Belouizdad, ambapo Belouizdad huyo leo hii umemwona amedraw pale Al Ahly Cairo. Na ukiangalia ule uwanja ni mgumu sana, watu wakiingia pale wanaita machinjioni, mtu kutoka hivi hivi akiwa ametoka amedraw. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kupata goli yani au kufanyaje? Kupata alama tatu. Lakini Belouizdad amejitahidi, amepata nini? Amepata draw. Na ukiangalia kwa upande mwingine ana mechi na Al Ahly. Anakwenda kwao. Al Ahly hawezi kumwacha hivi hivi kwa sababu ameshapoteza pointi 2 pale nyumbani kwake. Kwa hiyo kinamna moja nyingine kihesabu Al Ahly ana pointi 5. Atataka Yanga akikutana naye avune alama 3. Akishavuna alama 3 tena aje kutana nani? Aje tena aje kutana nani na huyu Medeama kwao. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine bado Yanga unakuta hapo asipocheza vizuri anaacha alama 3, anabakiwa na 6. 6 za nyumbani Belouizdad lazima aje kutafuta draw, akikaa vibaya atashinda. Kwa hiyo ukiangalia Medeama naye atataka unyonge. Kule kasababisha draw na huko naye pia anataka nafasi kwenda. Kwa hiyo naiona nafasi ya Yanga ni ngumu sana kwenda kuqualify kwenda quarter final.